Hujaona picha yangu?
Wapi baba?
Eh?
Wapi baba?
Hii ulilishika picha?
Eh. Ipo tayari.
Maji waende kuomba pale. Sura maki aja. Aya mashina lujusu. Oto momo pete wa yo indai.
Biko wapi dogo?
Na ndugu mtazamaji wa Shabani Media, mimi ni Sila Nyengos, nipo kwenye mic, Roni baba wa kamera alitengeneza kamera yoko upande wa kamera aweze kuandalia mazingira vilivyo. Mechi ya leo ni VB Sobibo pamoja na S1 Sport, ni katika uwanja wa OS Stadium au Baraka Mosa Stadium. Hii ni PESA Cup Shabani TV Online. Mechi imekwenda kuanza, bado ni kipindi cha kwanza, tuweze kuangalia nani atakayeibuka mshindi katika dakika 90 za maangamizi. Bado ni 45 ambayo tunayo na tumeianza muda huu, ni sekunde tu la bado matokeo hayajaweza kutokea kama ilivyo, ila naiona goal kick tayari imekwenda kupangwa kule na mchezaji wa VB Sobibo, goalkeeper ambaye ni Ibra 38 mgongoni. Mpira uko vizuri kabisa, bado hakujachezewa foul. Match bado ipo fresh kabisa kama kawaida, ila naiona kabisa mpira umekwenda upande wa VB Sobibo. S1 Sport inapigwa kule na kumalizia hatari, tuangalia kwaje paka vizuri na apige Babe yuko pale ametetea timu, yuko chini lakini mpigwa nani amekwenda kukosa mpira ule, bao la kwanza limeonekana. Ndugu mtazamaji wa Shabani TV, sijaelewa mazingira kama bali imeingiaje, kwa sababu mwenyewe ashahidi la kwanza limekwenda kuonekana faida ya S1 Sports, ila mwamuzi bado hajaahirisha. Tuangalie na kwaje, imesainiwa kwamba limeingia bao, anatafuta nani aweze kupigwa kadi. Tuangalie, ikipigwa kadi ya njano kwa mchezaji, na maana goli limekataliwa, ila Babe yupo chini, mchezaji wa VB Sobibo kwa chini, Babe ambaye namba 6 mgongoni, lakini huku goli imekwenda kuandikwa na naona namba 15 amekwenda kujitenga ili kuweza kuanzisha ball ambaye ni Asa, na maana limekubaliwa kwamba aweze kusimama, sio kwamba amechezewa madhambi, asimame tu. Anakwenda kumcheki mwamuzi wakati kwamba yupo chini kwa lengo ipi na kwa nini yupo chini Babe. Je, ameumizwa kweli? Bao moja tayari kwenye sekundi tu za kusabilika, kitunaweka dakika moja hii, faida ya S1 Sports. Uzembe mkubwa sana wameweza kufanya wachezaji wa VB Sobibo kwa kufanya uzembe katika kosa kosa, lakini mikoa hivyo ndivyo sivyo. Fredi, mechi imekwenda vizuri kabisa, amekwenda kumpatia repa kile imekwenda nje, ni mali ya kurusha, faida ya VB Sobibo kwenda kurusha Kakozi. Kuna mguu umekwenda kuingilia kati swala lile ili kuweza kufilisha malengo, lakini namuona vizuri namba 8 mgongoni ambaye ni Mkoso, apigwa kichwa kule, malikwenda ndivyo sivyo. VB Sobibo mmenyang'anywa mali na S1 Sports, mali anayo Fei anamtafuta neno lakini amemkosa, mali imepigwa mbele kule, lakini namuona golikipa ambaye ni Martinez kutoka vizuri kwenda kucheza na Rafinha, mali imekwenda kwa Fei, Jaribu fake kutafuta Sato lakini amemkosa. Bado mali anayo anakwenda kunyang'anya Ferdinand. Mchezaji mzuri kabisa Bebe Sobibo. Piga mbele kule. Mali ende wapi? Tunapesi kule kwa Sesei. Sesei anakwenda kutafuta Repa lakini kwa ndivyo sivyo. Kibendera kinapandwa upande wa pili kule kwamba ni mpira kurusha, amekwenda kurusha faida ya amekuja kufanya mawasiliano kati ya mwamuzi wa kati na mshika kibendera wa engo ya pili. Nakwenda kufanya mawasiliano namna gani takwenda kuendesha mchezo huu. Amerudi uwanjani kwa tuianzishe, imekataliwa. Yuko mbio mwamuzi, nafikiri wanafanya mazoezi kila asubuhi kwenye uwanja wa D1 pale, nafanya mazoezi kabisa vilivyo. Free kick. Baadaye anakwenda kuingia katika uwanja kufuatana na majeraha ambayo alikwenda kuyapata katika attack ile ambayo imepatikana goal, kwenda kuingia uwanjani. Ni beki mahiri kabisa ambaye tunategemea upande wa VB Sobibo. Mali imepigwa mbele kule, imepigwa kichwa vilivyo kabisa na Vamo, lakini bado mahali wanayo mchezaji wa S1 Sports. Sukuma mali kule kumtafuta Girls. Babe ni Makabu Motema mbele kule, hakuna sita mgongo, lakini amechezewa kindombwe ndombwe. Mali kwa vizuri kwa Ferdinand. Ferdinand saba ni mzuri kabisa, iko vizuri makini, wala na papara katikati ya uwanja, lakini kuna watu wamechezea figiso. Freddy Mkoso kuna kucheza na Ayubu, yuko chini. Ile free kick faida ya Sobibo. Tafuta Sese, tafuta Sese, lakini anakwenda kupiga ndivyo sivyo. Alitaka kuokoa mpira lakini amekwenda kusinikiza iwe kona. Na mwana kwenda kuokota mpira Mkoso, nane mgongoni, nane ya Sobibo, nane mahiri kabisa kwa kucheza na Sese. Kwa kabumbu Sese, mchezo wa Mazambi, ni free kick. 1-0 faida ya S1 Sports katika kipindi hiki cha kwanza. Amepata bao lao kabisa la mapema asubuhi asubuhi, watu hawajakojoa vitandani huko, bao limeonekana. Sobibo malini ya kwao, imepigwa kule free kick. Hatari katika lango kule Ferdinand. Mchezaji cheza ushezi tu. Kuna mazambi alichezeka hapo. Katika jitihada zote zimegonga mwamba, yakosa mafanikio mazuri kabisa. Martinez piga mbele kule kumtafuta neno Kinivamo kwenda kuingilia swala lile kuweza kuruhusu yatokeo maujinga ujinga maushenzi ushenzi, kwenda kurusha Sato mtafuta neno, piga kichwa neno tanguliza, lakini kuna sungura amewahi amekwenda kuokota vizuri kule. Eric anahangaika, sungura nani ampe, piga kichwa inakuwaje kule, lakini yuko vizuri Iba, hakuwa na papara katika engo yake, imetengwa kona. Nimeona amekwenda kule Bakayoko kwenda kupiga kona ile 13 maana Kayoko pigwa kichwa, lakini umekuwa mrefu, umekwenda nje. Target 1-0 faida ya SS Sport. Babe tafuta Sese, amemshikilia Sese kuna kubadilisha engo. Sese
Wai kapulu eh.
ana kabumbu Babe Sese kama ataweza kufikia mpira ule kabumbu. Sese ajitenda vizuri kabisa, toa pesa, lakini kwa ndivyo sivyo kwenda kuitia kosa chance ile. Sato kwa mbele kule, Sato jaribu kutafuta sana, lakini Vamo ameingilia kati swala lile, amepiga kichwa kwenda kabumbu vizuri kabisa kwa 16 Eric kwenda kurusha Eric Vamo kwenda kuchukuliwa na Fei Sungura Teddy Sungura, save ya maana Ibra amekwenda kupiga save Ibra. Usimuone katoto katoto mama kwenye mkono, kuna mambo anasema hivyo. Hizo nyimbo tuliziimbaga tulikuwa tunazeeka zeeka, kidogo tumeshakomaa, hamna namna tena. Ibra amekwenda kufanya save, huenda ingefanya uzembe, mashabiki wangekwenda kuinuka, mashabiki wa SS Sports. Kona mali kabisa, mali nayo Sobibo tafuta Sese, nani ampe Sese? Mpira umekuwa mrefu sana, lakini ndivyo sivyo, amecheza kwa jitihada zake, lakini ndivyo sivyo, hajapata chance, aborushe mwenyewe Eric. 45 zimekwenda kutamatika, bao 1-0 faida ya SS Sport. Tukutane 45 zingine katika kipindi cha pili. Hii Shabani TV Online. Hii ni Shabani TV Online, Sila Nyengos, leo ni upande wa kamera. Kipindi cha pili dakika 45 tumekwenda kuzianza tena. Nani atakaibuka mshindi? Ila tu vile kwamba wameongoza mchezo SS Sport kwa bao 1-0, imefungwa katika kipindi cha kwanza kabisa dakika za mwanzo mwanzo. Ni kwa mara nyingine tena kipindi cha pili tuangalie nani atakaibuka mshindi katika 90 za maangamizi. Utakuwa nasi moja kwa moja, nitakuletea matangazo mubashara kabisa uweze kututazama vilivyo kwa umakini. Mimi sitakupotosha wala fundi mitambo wangu hawezi kukuangusha. Mironi baba wa kamera. Kuna sabu na kwenda kufanyika upande wa SS Sports. Amekwenda nje asa kwenda kuingia namba 8 mgongoni. Ni sabu, sijui kama anatafuta mali katika dakika 45 hizi zimebaki kuweza kuwafurahisha mashabiki. Babe nyuma ya Kabumba wapiga mbele kule kutafuta Sese. Sese na Kabumbu, Sese tafuta nani? Ndivyo sivyo, pigwa kule, lakini Martinez yuko makini kabisa, goalkeeper ambaye hajawahi kufanya mazambi katika mchezo huu wa leo. Mpira umekwenda kwa Sato, kwenda nje kule, ni mali ya kurusha faida ya Sobibo. Ana Kabumbu bado kuna kurusha kutafuta Ferdinand, lakini amekwenda kunyemelewa vikali kabisa na Sato, akwenda kupa nafasi ya kwenda kushika kabumbu. Mali ya kurusha tena na Eric.
Mrusha kule amekwenda kusukuma kwa kuwa na sita mgongoni. Eric sukuma mbele kule. Goalkeeper wai umemfikia, kuna mtu ambaye anaweza kumaliza mpira ule. Cheza vizuri kabisa namba 5 mgongoni ambaye ni Kakozi. Kakozi amekwenda kucheza na Bakayoko. Mali imekwenda kwa Sungura. Jaribu kumtafuta Gerard lakini ndivyo sivyo, mali bado anayo. Ndivyo sivyo, amekosa. Hatari kule na goli na kwaje imepigwa. Hey! Se wala kuwa na mengi. Bao la pili upande wa SS Sports. Bao la pili kwenda kufedi mchezo SS Sports. VB Sobibo tutawaambia wa milala yo. Imekuwa ndivyo sivyo matokeo. Nafikiri Sungura au neno aneno, kuna mmoja mgongoni. Kuna vimoji vya majonzi vimekwenda kutokea upande wa VB Sobibo kwenda kulala kwa dakika za mwanzoni mwanzoni kabisa, nyuma ya Kabombo Idi Mvano Babe Gerard cheza vizuri kabisa, lakini kibendera kimepanda kwamba offside tayari. Sports sukuma mali kule kutafuta nani mgongoni, nane yuko makini tayari kule Sungura, lakini amezulika. Gerard cheza na nani? Kuna kucheza na Idi Idi na Kabumbu, ni mshike mshike, lakini sidhani kama Rafinha anakwenda kumpatia nafasi. 10 kwa 11, Rafinha Kabumbu anayo. Rafinha amecheza na Zambi. Idi
Aingila mwana kamera yo.
Kabumbu anasukuma mbele kule kwenda kutoa nje. Jifunze kuzuia bro. Sese na mali amecheza vizuri kabisa, lakini mpira amemkosa, bado mali wanayo. Piga mbele kule, Martinez amedaka kwa dharau. Sato cheza na Fei, nirudi kwa Sato tena Kabumbu. Fei sio Fei sasa mtoto ni Fei wa S1 Sports. Mali anayo tena Bakayoko kuna kumtafuta Kakoz. Kakoz amecheza vizuri Kakoz, kisha mali Gerard offside. Ferdinand cheza na Sese, unawahi kweli Sese amefanikiwa, lakini kaipana mali tema nje, bora urushe huko, sitaki shobo mimi, amesema hivyo Kakoz. Sese haelewi ni heka heka kwenda kurusha mpira Sese, kwenda kucheza na Ayubu. 2-0 faida ya SS Sports. Sato Augustin Sato, kuna ukuta kule mkwenda kumbabatiza 16 mgongoni mchezaji wa Sobibo, mali ya kurusha ile. SS Sports. Sato na Kabumbu jaribu kumtafuta Sungura, ndivyo sivyo, baba ameingilia kati swala lile bado na Kabumbu, sukuma mbele kule.
Jaribu kutafuta neno, lakini amekwenda kuzuia Rafinha. Sungura tisa vizuri, Sungura mchezo wa mazambi, nampa pole mwenzake, amwambia kwamba sio Shaolin Soccer wala Kung Fu Game, tunacheza mpira wa kabumbu. Nyuma ya kabumbu Bakayoko kwenda kupiga free kick, yupo kwenye kizuizi CC mwenyewe utajua kama ni Amarage kama ni Andegere sijui jina lake hilo. Bakayoko mkacheza na Rafinha. Rafinha anajaribu kumtafuta nani? Cheza vizuri kabisa, lakini mali imekwenda kuzuilika. Pigwa kichwa, maana inaitwa mrudishe kwao. Rafinha amekwenda kuzuia Rafi. Anacheza na Kakos. Mvamo amekwenda kuzuia. Mali imesukuma mbele kule kumtafuta Sato, ndivyo sivyo. Mvamo kwenda kuanzisha kabumbu, amekubaliana na maamuzi yao refari Sese. Piga kule tanguliza Sese, lakini kuna kizuizi, mtu amewahi kuingilia ile swala kati. Gerard piga kule mbele, lakini Martinez yuko vizuri. Martinez hatari kule katika lango la S1 Sport. VB Sobibo anajitahidi kabisa vizuri. Kakos Sese offside. Kuna mtu ni mali ya kurusha ile. Mkoso imekwenda kuzilika kwa kuzoa vizuri Sungura. Kuna mje mali ya kutema ile. Gerard bado mali po uwanjani bado kwa kuzoa vizuri. Bakayoko kwa kukunja, lakini kwa ndivyo sivyo, kwa kuingilia swala ile kati kwenda kuchezea madhambi nane mgongoni, yupo chini Ayubu. Kuna kupewa huduma ya kwanza kabisa